Nisamehe sana. Sijaona malipo mengine ambayo nastahili kulipwa zaidi ya hichi nilichokulipa, Sadiki.
Mina, mambo?
Safi, vipi?
Safi. Mina, nimekuja kumuulizia Sadiki. Nimeambiwa kama yupo hapa. Na isitoshe mwanaye anaumwa. Na sina hela yoyote ya kumpeleka hospitali wala kumnunulia madawa. Mimi nimekuja kumuulizia. Maana leo ana siku ya tatu sijamuona nyumbani, Mina.
Sadiki hayuko hapa.
Mina, usinifanyie hivyo. Alafu nionee huruma mwanamke mwenzio. Ukishindwa kunionea huruma mimi, muonee hata mwanangu.
Melissa, mbona unakuwa sio muelewa? Nimeshakwambia hapa ndani Sadiki hayupo. Unataka nikupe Sadiki yupi? Hayupo hapa.
Basi mimi nahitaji hata msaada wako. Mina.
Unajichekesha nini?
Yaani wifi yangu na changamoto balaa. Yaani sijui nafanyaje. Yaani hapa nimechanganyikiwa kiasi kikubwa sana. Kaka yako ana siku ya tatu leo hajarudi nyumbani. Isitoshe mtoto anaumwa. Anaumwa sana. Nimemtafuta kaka yako simpati. Alafu na mtoto kama hivi unavyoona anaumwa. Nimehangaika sana. Sijapata suluhu. Nikaona bora nije kwako wifi yangu, nisaidie mtoto apate hata huduma ya kwanza.
Umeyasahau? Leo hii nimekuwa wifi yako. Huyo mumeo alivyonikana hadharani kwamba mimi sio ndugu yake, sio damu yake. Sasa hivi unasema nisaidie, nisaidie. Una haya. Wewe mwenyewe ulisema mimi sio wifi yako. Niondokee huko.
Wifi, kumbuka hii damu yako. Kumbuka usahau yaliyopita, wifi yangu, nisaidie nakuomba. Angalia mtoto anavyolia, nakuomba nisaidie wifi yangu.
Kwanza nakushangaa ulivyoingia barazani kwangu mchafu, miguu michafu. Nani kakutuma hivyo? Nipishe huko bwana. Ai, bwana nenda.
Sadiki mume wangu, uko wapi? Nazalilika mimi. Uko wapi mama?
Yaani dada, nadhani nimeshakwambia kila kitu. Hali ya mtoto ndio kama hivyo unaona inazidi kubadilika. Please nakuomba.
Yaani dada yangu, kiukweli msaada mwingine sina. Yaani ningeomba tu ungeweza kwenda, ukaenda kutafuta hela huko ukipata uje. Mimi nitakusaidia kwa sababu naona hali ya mwanao kabisa sio nzuri. Kwa hiyo nenda tu. Kwa sababu hapo ukiangalia hamna madawa bure. Afu angalia wewe, angalia mwenyewe kwanza. Mtaji wenyewe bado kabisa, mtaji mdogo. Afu unataka mimi nikusaidie bure? Hapana. Wewe nenda katafute hela. Ukipata njoo hapa mimi nitakusaidia.
Naona nakuomba kama mwanamke mwenzio. Nakuomba kama mzazi ambaye nawe itafikia siku utazaa. Dada, naomba nisaidie huduma ya kwanza na kuahidi hela yako nitalipa.
Nikusaidie nini tena dadangu? Wewe nenda katafute pesa ukulete hapa. Niweze kukupatia hiyo dawa ukamtibia mwanao. Wewe huoni kama hali ya mwanao ni mbaya sana?
Sasa dada, nimekuelewa. Ila basi acha niache hata pete ya ndoa yangu kama zamana. Niache hata pete ya ndoa yangu kama zamana. Mwanangu awe sawa, sina pa kwenda.
Hamna dadangu, ungeenda tu. Unataka mimi nifanyaje? Wewe nenda.
Aya, nakuahidi naenda kupambana kwa ajili ya mwanangu kwa hali yoyote, apate huduma ile na nyuma. Za saizi Shem,
Ehe, nikusaidie nini?
unajua Johnson, hali kama hivyo unavyoiona, rafiki yako Sadiki hajarudi nyumbani leo, inakuwa siku ya tatu, na isitoshe mwanangu anaumwa, na kama unavyojua sina sehemu nyingine ya kuomba msaada tofauti na wewe. Nimekuja unisaidie angalau mtoto apate hata matibabu ya kwanza, nimnunulie hata dawa, maana hata dawa zenyewe nimeshaandikiwa. Nakuomba
Ama kweli malipo ni hapa hapa duniani. Unadhani nitasahau yote? Siwezi kusahau hata kidogo. Nakumbuka yote ambayo umenifanyia wewe na Sadiki. Siwezi kuyatoa kwenye kichwa changu kamwe. Anyway, sawa, kwa sababu upo na kiumbe cha Mwenyezi Mungu, mimi nitakusaidia.
jamani, tashukuru sana Johnson, yaani unisaidia, yaani tashukuru sana jamani, mwanangu tashukuru sana.
Ila nitakusaidia kwa sharti moja tu.
Sharti gani hilo
Nitahitaji kufanya mapenzi na wewe.
Johnson? Unakosa hata utu.
Sasa mbona unataka kumchosha mtoto?
Johnson? Najua fikra nikiingia humo ndani naenda kufanya tendo la kipuuzi, naenda kufanya ujinga ambao siwezi nikaruhusu mwanangu ashuhudie hicho kitu. Sitaki mwanangu ashuhudie ujinga naofanya sasa hivi.
Usimuweke mtoto chini. Nyumba yangu ni kubwa eh? Anaweza kukaa sebuleni, Michezo ikaliwa chumbani.
Dada, naomba nipe dawa. Naomba nipe dawa za mwanangu.
Dada, chukua tu hela yako, hapana, siwezi kukuhudumia.
Dada, hela haitoshi. Naomba nisaidie dadangu, nisaidie jamani.
Dada, mimi nimesomea unesi. Unajua nimesomea unesi? Kwa hiyo nisingeshindwa kumtibia mwanao. Mpaka nakurudishia hela, basi jua hali ya mwanao sio nzuri. Chukua hela yako dada.
Kuna nini? Nifanye nao nini? Nipe madawa.
Dada, wewe hospitalini, hali ya mwanao sio nzuri. Mimi sio chizi mpaka nakurudishia hela yako. Afu nipo hapa katika kazi.
Hospitali dada. Sina hela zaidi ya shilingi 10,000. Mimi tena tutoa wapi hela kwenda hospitali? Nakuomba nipe huduma ya kwanza dadangu please. Sina hela kwenda hospitali. Nione huruma, naomba madawa tu.
Shika mwaishe mtoto hospitalini.
Sawa. Ndio hospitali ya serikali.
Wahi wahi.
Dokta, mimi hapa. Niambie kuhusu afya ya mwanangu.
Uko peke yako au uko na mwenzio?
Mimi ndio mama yake. Nipo mwenyewe tu. Niambie vipi kinaendelea nini?
Mwanao ameshambuliwa sana na homa ya mapafu. Kwa hiyo tumejitahidi kupambana naye kwa kadri ya uwezo wetu.
Usiniambie kama nimechelewa kumleta hospitali.
Hapana. Ila anasikitika kukwambia mwanao amefariki.
Ah? Dokta.
Kwa hiyo utakuja ofisini kwa ajili ya prosesi za kibali.
Ina maana Sadiki, ulimaanisha nini kwenda kwa bila kunipa taarifa? Ina maana miaka yote Sadiki, miaka yote ambayo nimekaa naye kumbe nilikuwa napoteza muda. Lakini ukaona haitoshi. Ukaenda kuwa mke wa rafiki yako. Ina maana Sadiki ulikosa wanawake wote. Ulikosa Sadiki.
Mimi sio ni kosa hapo. Umeelewa Mina? Sio ni kosa lolote. Kwa sababu mimi nimepata mwanamke wa chaguo la moyo wangu, nimeamua kumwoa. Sasa nimekosea nini hapo? Yule amekuwa mke wa maisha yangu tayari. Inatosha.
Sadiki, ulikuwa unatafuta mwanamke wa chaguo lako. Kwa mimi nilikuwa ni nani? Sadiki, mimi nilikuwa ni nani? Ina maana muda wote kumbe nilikuwa napoteza muda. Okay, fine. Umeshaoa. Na hichi kiumbe tampelekea nani? Tampelekea nani Sadiki hichi kiumbe?
Mina, tusongee bali kuhusu mimba. Ama masuala ya mimba usiniambie tafadhali. Hiyo mimba tafutia baba mwingine. Kwa wanawake wangapi wanapata mimba wanapo wanaume ambao sio wanaume zao? Wanapo wanaume ambao sio wanaume wenye mimba. Wanawake wangapi? Fanya mimba kama umepoteza tu. Hiyo mimba nenda kampe mwanaume mwingine. Lakini kuhusu mimi sahau, kwa sababu nishakuwa tayari mume wa mtu sasa hivi. Siwezi kumkwaza mke wangu. Yaani nipo ndani na mke wangu alafu ajue tena kuna mwanamke mwingine na mimba. Anataka kunizalia mtoto. Ina make sense?
Nitawezaje kumpa mimba mwanaume mwingine na wewe upo Sadiki? Nitawezaje? Wewe upo. Ah, Sadiki una roho mbaya sana. Sadiki wewe ni katili sana. Sadiki, nilikubali kuacha kila kitu kwa sababu yako. Niligombana na wazazi, nikagombana na familia, nikagombana mpaka na marafiki kwa sababu yako. Kumbe ndio malipo ambayo nayastahili leo. Sadiki, hichi ndio ambacho nakistahili leo.
Mina, stop talking. Ulie, ucheke, utoe machozi. Hayo machozi hata kusaidia chochote. Hakuna ambacho kitabadilishika kwenye maisha yangu. Tayari nimeshaamua na nimeshafanya maamuzi, basi natosha. Wewe sasa hivi niheshimu. Niheshimu kama mwanaume wa mtu. Niheshimu kama mume wa mtu. Sahau kama tulikuwa pamoja. Kuna ugumu gani wa ishu ya kusahau? Kuna ugumu gani kusahau wewe? Ina maana kwani ulikuwa na kila mwanaume? Mbona wanaume wengine mwasahau? Sembuse mimi? Tafadhali. Toa hiyo mentality kwenye kichwa chako. Toa hayo mawazo kabisa kama uliwahi kuwa na Sadiki kwenye maisha yako. Na ndio maana nakwambia hata hiyo mimba, mtafutie mwanaume mwingine. Kuna wanaume kibao wanahitaji watoto. Tafuta, mbambikie mtu yoyote. Lakini sio mimi. I'm so sorry.
Sadiki, una roho mbaya Sadiki. Sadiki, wewe ni katili Sadiki. Ah.
Nashukuru kwa yote, kwa nyakati mbalimbali ambazo nimepitia mimi na wewe. Nashukuru. Sikutegemea kama ungekuwa mtu aina hii, wala sikutarajia kabisa kwamba siku moja naweza kuja kuchoma moyo wangu kiasi hichi, kwamba siku moja unaweza kunifanya mimi nilie kwa maumivu kiasi hichi. Ila sawa sawa, ni maamuzi, lakini unashindwa kujua kwamba maamuzi yako yametia gharama kubwa sana kwenye moyo wangu. Maamuzi yako yamenifanya niishi katika maisha ambayo sikutegemea kama nitaishi ya maisha. Wakati wote ulikuwa ukiomba talaka, sawa. Nilijitahidi sana kwa utashi wangu kukataa, lakini rafiki yangu aliniasi sana. Sadiki alinisihi mara kwa mara kwamba niweze kukupa talaka, lakini kumbe ndani yake kuna kitu. Lakini kumbe alikuwa ananisihi ili aje akuoe wewe. Siamini. Alafu Melissa, unatambua fika kwamba mke wake alikuwa rafiki yako, hilo unalijua fika, na bado ukaona uniache mimi uende kwa rafiki yangu ambaye pia ni mume wa rafiki yako. Asante.
Johnson, hebu futa kwanza machozi. Na tena kwenye hili swala usimlaumu mtu Johnson. Hukulazimishwa. Johnson mwenyewe ndio ulinipa talaka 3, japokuwa nilikuwa naomba. Ungelikuwa utaki, ungeandika talaka. Tungekaa chini tukayaongea, tukayatengeneza kama wapenzi, kama wanandoa. Lakini mwenyewe kutaka hilo. Na wewe ulikubali ukanitolea talaka. Ulipenda nifanye nini? Wala ulipenda niende wapi? Nestoshe, nikwambie kitu. Sadiki ana vitu vingi sana ambavyo wewe huna, labda ukafundwe. Sadiki anajua kujali, anajua kumhendo mwanamke na anajua thamani ya mwanamke ni nini. Lakini kwako sijawahi kuona hicho kitu. Hujawahi kunionyesha vitu ambavyo rafiki yako ananionyesha. Ila nikuombe kitu Johnson, wewe nipokee kama shemeji. Tusahau yale yote Yashawahi kutokea wewe na mimi, tuyasahau, tuyafanye kama haijawahi kutokea. Nipokee kama shemegi yako, nipe heshima kama shemegi. Na kuhusiana na yule rafiki yangu unayemwongelea hapo, ndiyo ni rafiki yangu, lakini sikuwa na urafiki naye kivile kiapaka wewe unisimange na usilie. Unajua fikra sipendi ulie.
Upo sahihi kwa utashi wa maneno yako ambayo umezungumza. Sikupingi. Ila ninachoumia ni kwamba yule aliyekuwa ananishauri mimi kuhusu ndoa yangu ndio kaniharibia. Kinachoniuma kwamba alikuwa ananiambia nikuache ndio kakuoa. Ndio kinachonifanya mimi nijione bogus, nijione sina akili. Ila anyway, asante kwa yote, asante na shukuru. Sitoweza kusahau ile na sitoweza kusamehe kwa gharama yoyote. Thank you.
Nenda, sijui kanipiga, maana mkono wako mwepesi kupiga. Nenda.
Sadiki amenifanyia kitu kibaya sana wifi. Kama unavyojua, nilikubali kuacha kila kitu kwa sababu yake. Wifi, mimi nilikubali kutengana familia yangu. Nilikubali kugombana na wazazi wangu. Lakini sikuishia hapo. Wifi, niliacha mpaka shule. Nikauza mpaka urithi ambao wazazi wangu waliniachia ili nitengeneze maisha na Sadiki. Lakini leo Sadiki amenifanyia surprise. Wifi, Sadiki ameenda kuoa. Mbaya Sadiki amemuoa rafiki yangu. Na sio rafiki yangu tu. Amemuoa mke ambaye alikuwa rafiki.
Nikwambie kitu wifi yangu. Kwanza kabisa usilie. Na unachotakiwa ni kumwomba Mungu, lia na Mungu. Na yani kwanza, yani usimfikirie kabisa. Wewe lea mimba yako, za mtoto wako, mtoto wako ndo atakuwa faraja yako, mtoto wako ndo atakuwa kimbilio lako. Wanaume wote ni baba mmoja, mama mmoja. Sema tu kwamba huyu haonyeshi madhaifu yake, huyu anakuwa ameyaficha, huyu yuko hivi, lakini wote baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo mimi nachokusihi wifi yangu, tulia. Yaani tulia kabisa, uilee mtoto wako. Sadiki amebadilika, yani mwenyewe sipendi hata anapofanya. Inaniuma sana. Yaani hapo unapoongea natamani hata kulia.
Unajua nini wifi yangu? Nilikuwa tunasikia watu wakisema wanaume wote ni wabaya. Na nilikuwa mstari wa mbele kupinga. Lakini nilikuwa naamini Sadiki wangu yuko tofauti na wanaume wengine. Lakini Sadiki amenifanyia nini? Amenifanyia nini mimi?
Wote ni wale wale. Lakini mimi nachoamini kwamba malipo ni hapa hapa. Atakuja kulipwa hapa hapa. Yes, anajifanya mjanja. Malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo hata yatalipwa hapa hapa tena ukiwa unaona. Wewe tulia tu hivi, usilie. Yaani usimwonyeshe mtu machozi yako.
Sadiki, wewe sio kunifanyia mimi hivi. Wewe sio kunitia maumivu kwenye moyo wangu kiasi hichi Sadiki. Mbona nimeishi na wewe kwa wema kama ndugu yangu. Nimekuthamini kwa kila namna. Kumbe wewe ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji mimi niangamie. Siamini kwamba thamani yangu imepotea kwa sababu yako. Uvumilivu wangu kwako, kujichosha kwangu kwako kote, leo hii malipo yake yamekuwa kama haya kwako. Wakati wote nilikuwa nakufuata wewe kwa sababu ya ushauri juu ya ndoa yangu. Sadiki, Sadiki, Matatizo yote ya ndoa yangu wewe ulikuwa unajua. Nilikuwa nakufuata kama ushauri. Mara nyingi sana mke wangu alikuwa akihitaji talaka. Mimi binafsi nilikuwa nimeshakataa kwa sababu nilikuwa nampenda. Ila kwa shinikizo lako wewe kila siku kwamba niweze kumpa talaka, kumbe ulikuwa na lako. Na nikafanya mpango wote kuhusu ndoa yako. Nikasimama mstari wa mbele. Nikapambana usiku na mchana kuweza kuhakikisha ndoa yako inatimia. Kumbe ulikuwa unanisurprise mke wangu. Nakuuliza, kumbe ulikuwa unanisurprise mke wangu Sadiki?
Ah, lakini Johnson, hii tayari imeshatokea. Na yule mwanamke tayari mimi nimeshazaa naye. Na ukizingatia nyinyi mshaachana tayari. Umeshampa talaka muda mrefu sana. Mimi nafikiri hayo tuyache tuyapite. Kikubwa muombe Mungu atakupatia mwanamke wa kufanana naye.
Unaongea nini Sadiki? Unaelewa unachokiongea? Unajua unachomaanisha wewe? Nimeishi na yule mwanamke nikiwa nampenda kutoka moyoni mwangu. Nimeishi na wewe kama rafiki yangu. Unahisi kuona ndoa imevunjika ya mtu ni furaha? Ukiona kitu ukifanyiwa wewe unaumia. Jua hata mwenzako anajisikia vibaya. Sadiki, nakuchukia sana. Nakuchukia na sitoweza kukusamehe kamwe. Na hata kama mimi nikifa leo hii, tutakutana mbinguni, tutamalizana. I hate you.
Maji baridi hayo. Ah, sasa mke wangu, kwanza leo bwana, katika mpita zangu mpita misukosuko mingi sana. Lawama ni nyingi. Najua watu hawakupenda harusi yetu. Watu hawakupenda kabisa mimi nikoe. Si watu wana shida gani kwenye mioyo yao. Watu ni wanafiki, wana kiroho cha kisoko kunyo sana. Sasa nimefikiria kitu kimoja. Ile simu yako unayotumia utanipa mimi. Alafu ile line yako utaivunja vunja. Wewe nimekuchukulia line nyingine, utatumia line hii na simu hii.
Mungu wangu.
Kwa ndio hivyo.
Asante.
Kwa kuanzia leo kaa humo, sawa?
Lakini si bora ungenipa tu hivyo, umenipa simu mpya, lakini leo nikatumia ya kwangu tu.
Ah, hapana. Hiyo line ndio ambayo anayo yule jamaa yako Johnson.
Johnson.
Ehe. Line hiyo hiyo ndio ambayo anayo rafiki yako Mina. Kwa mimi sitaki usumbufu. Kwanza leo sitaki uwe na marafiki, rafiki yako niwe mimi, wala sitaki niwe na watu wa karibu, achana nao. Sawa mama?
Siwezi naachana nao.
I love you.
Asante. Basi niko ndani.
Ah, sawa.
Malizia basi maji. Au nikuachie glasi?
Ah, chukua kiti na uje ukae hapa tuongee bwana, usikae ndani, sawa?
Nakuja.
Ah.
Vipi?
Mnajua mimi nashindwa kuelewa. Kwani nyinyi familia yenu ina matatizo gani? Yaani ina maana familia yenu nyinyi inafanya vitu vya kipuuzi puuzi tu. Sisi wengine sura zetu tutaweka wapi? Mbona mnapenda kufedheshana? Mbona mnapenda tutiane aibu mtaani?
Kwani lipi jipya jamani?
Kuna jipya lipi? Ina maana wewe hujui? Au kitendo alichokifanya kaka yako wewe kwako unakifurahia kabisa, si ndio? Ha?
Angalia alichomfanyia mtoto wa watu. Kamjaza mimba, kamtelekeza. Eh? Alafu kaenda kumuoa mwanamke ambaye ni mwanamke wa rafiki yake. Hivi kweli nyinyi mpo sawa nyinyi? Alafu angalia sasa, maskini ya Mungu amemdhulumu mpaka yule jamaa wa watu. Maana hata huyo mtoto unaojivunia huko sio damu yake. Wamedhulumu. Kwa nyinyi maisha yenu kudhulumu dhulumu, si ndio?
Ah, kweli mume wangu hata mimi linaniuma, yani moyo unanitafuna. Nashindwa hata nifanyeje. Lakini mimi nikajua mume wangu, mwanaume mwenzie yule, mtakaa chini mzungumze.
Nimwelekeze nini mtu mzima kama yule? Yaani anafanya vitu vya kipuuzi, ategemee mimi ndo nimwelekeze? Eh? Sikia nikwambie. Nazungumza, kauli yangu inatakiwa kuwa sheria. Kuanzia sasa hivi sitaki kumuona kaka yako anakanyaga hapa kwangu. Sitaki kabisa. Wewe utakaa, utakutana wapi, mtazungumza nini, mtajua wenyewe. Nyumbani kwangu simtaki.
Basi mume wangu nitaongea naye.
Melissa rafiki yangu, najua unajua vizuri mimi na Sadiki tulikuwaje na tumetoka mbali kiasi gani, lakini leo Melissa umemchukua Sadiki na kumfanya mume wako na amekuoa kabisa. Mbaya zaidi, Sadiki alioa bila kunipa taarifa. Anyway, mimi hapa nilipo sasa hivi ni mjamzito na baba huyu mtoto ni huyo Sadiki. Hanitaki mimi. Basi naomba tu usaidie kumwambia kama mimi na damu yake. Anisaidie tu kuilea hii mimba.
Hatari sana hivyo mwanamke. Vaa viatu vyangu kwanza. Ingelikuwa wewe ndio mimi ungekuja kumwambia Sadiki huyo upuuzi. Eti kuna kianamke kimoja kimekuja hapa kimedai eti una mimba yake. Nyoko, nani afanye ujinga huo? He? Hebu jisikie unachokiongea dada, samahani. Alafu mimi sitaki kuniletea uchuro nyumbani kwangu. Yaani uchuro uchuro sipendagi kabisa yale machozi ya kinafiki. Sijui umenipata?
Melissa ni mwanamke mwenzangu. Melissa ni mwanamke kama mimi. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu kidogo tu. Kidogo Melissa.
Tena kwanza ishia hapo hapo. Na hapa nyumbani kwangu usije tena. Na usije kuniletea uchuro, hapa ni kwangu. Eti umetoka naye mbali. Wapi ulipotoka naye? Aliyotoka naye mbali mamake mzazi, sasa hivi yuko wapi? Ndio kwanza ulikuwa naye wewe, nikakuwa naye mimi. Eh? Eti wewe akupe taarifa. Kama nani? Eh? Acha kupa babake na mamake taarifa akupe wewe. Kumbe dada akili huna eh? Alafu acha nikushauri kitu. Naona ulipotoka kule hujashauriwa. Sasa hiyo mimba siitoe tu. Eh? Maana naona special huo kwamba kama utazaa mtoto naye atakuwa special. Eh? Toa tu. Usiwe kuwa singomaza bure.
Iko ndo kitu ambacho kinaniumiza. Siwezi kutoa hii mimba. Na nilikubali kugombana na familia yangu yote kwa sababu ya Sadiki. Basi hanitaki mimi saa. Huyu kichi kiumbe jamani, kiumbe kina hatia Melissa. Ah.
Kiumbe gani napenda kukikuza bado damdamu hiyo ni damdamu tu bado ninaanza kujitengeneza. Ukatoe. Hebu nitokee mimi hapa bwana. Nenda. Yaani wanawake wembamba wana moyo mgumu. Kama ni baba fai, kama jiona kama nikabondia. Kana nifuataje mpaka hapa. Mimi mpiga huyu.
Ndoa yangu mimi na Melissa ilikuwa ina furaha sana shemeji. Ni mwanamke ambaye wakati wote alikuwa anatumia muda wake kunipa furaha mimi katika moyo wangu. Ghafla tu furaha yetu ilitoweka na raha yote ikawa kama shubiri. Sijui kwa nini na sijui ni jinamizi gani ambalo lilivaa ndoa yetu na kuisambaratisha. Ila kinachoniuma zaidi, Melissa alianza kuomba talaka. Binafsi kwa utashi wangu nilishindwa kumpa talaka kwa sababu nampenda, kwa sababu yeye ndo ananipa furaha mimi. Nilishindwa. Lakini nilipata ushauri kwa rafiki yangu. Nilifuata ushauri wake na naamini kwamba nilikuwa mjinga sana. Baada ya kukubali mawazo yake, nilikubali pia kuachana naye na nikampa talaka Melissa. Lakini huwezi amini, baada ya mimi kumwacha Melissa akaolewa na huyo huyo rafiki yangu ambaye yeye ndo alikuwa ananishauri mimi, ambaye yeye ndo alikuwa ananipa ushauri juu ya ndoa yangu mimi, ambaye yeye ndo alikuwa kila kitu katika mawazo yangu juu ya kile ninachokifanya kwenye ndoa yangu. Hatima yake leo ninaamini kwamba hata kama changamoto inatokea kwenye ndoa, inabidi iwe siri yenu. Usimwamini mtu, usimwamini rafiki kuna ushauri wa mahusiano yako. Inauma sana.
Kwanza pole sana shemeji yangu. Naelewa ni maumivu ya aina gani unapitia. Ndoa yenu ilikuwa ni ndoa moja ambayo ilikuwa ni ndoa ya mfano. Ilikuwa inahamasisha wasiokuwa kwenye ndoa kuingia kwenye ndoa. Lakini angalia sasa kilichokuja kutokea. Melissa ni mdogo wangu. Ninamjua A to Z. Ninachoweza kukwambia, usiendelee kumwaza Melissa. Tayari ana maisha yake. Kadri unavyozidi kumwazia, utaumia na utapata maradhi. Mwisho wa siku utakuja kufa. Hebu jaribu kumsahau. Siku zote ukiwa unatembea safarini na ukuanguka, usiendelee kulala chini. Unapaswa kunyanyuka, unakung'uta mavumbi, unaendelea na safari.
Unajua hakuna kitu kinachouma zaidi kama kukaa na mtu wako muda mrefu sana. Ni angalau muwe mmetengana, lakini una tumaini la kuwa naye, kuliko kuwa ameshaolewa na kuhisi kabisa kwamba hautompata. Inauma.
Shem, Melissa kuolewa yale ni sawa na maji tayari yameshamwagika. Kamwe huwezi kuyazoa tena. Nenda ukaanze maisha kama naye alivyoanza maisha yake. Achana naye, yule ni mke wa mtu tayari. Na usiendelee kulazimisha kupendwa usipopendwa. Narudia tena, endapo utaendelea kumwaza Melissa, utakuja kufa kwa maradhi ya moyo. Muombe Mungu, sali sana. Melissa hakuwa fungu lako. Mungu atakupa mke wa kufanana naye.
Asante, asante.
Wewe, hebu njoo hapa.
Sasa mke wangu nimekuja naona kama upo kimya sana ndio niingie ndani.
Wewe una raha. Si una habari, ina habari nzuri ndio maana natafuta kuingia ndani. Aya, nataka nikuulize kitu hiki kimoja. Kwa nini hujaniambia kama yule mkeo Mina ana mimba? Eh? Na nishajua target yako. Umenioa mimi ili uniweke ndani. Halafu mimi na wewe mnafuatana huko, mnafanya mapenzi ya siri, si ndio hivyo eh? Eh? Si ndio maana yake?
Mke wangu hawezi amini mimi nilikuwa sijui chochote, na yeye mwenyewe ameniambia hivi punde tu, lakini pia hata kama sijui kama anaweza kufika hapa, tafadhali, kwa sijui chochote mke wangu. Ndio kwanza
Nyoko, nyoko. Yaani wewe usinione mimi wewe mimi chizi. Tena chizi kupindukia niko kana binuka na uchizi wangu. Usitaki nikubinukie. Nakupa amri moja tu. Mimba ya huyo mkeo inatakiwa itoke. Kwa dawa, kwa mema, kwa shari. Mimi nakipoteza maisha yake potelea pote. Mtoto akifa ndio faida yangu, hata mimi nakipotea mimi sijali. Anastahili kukuzalia wewe ni mimi Melissa, na uzazi ko tumboni mwangu tena mapacha mapacha. Sijui umenielewa? Unasemaje kwenye hilo? Kumbuka hii sio ombi. Sio ombi kabisa. Hii ni lazima. Lazima hiyo mimba itoke, na ikishindikana hule dada afe kabisa. Mimi naongea kwa sababu taarifa imeniuma. Ananifuata hapa kuja kuniambia upuuzi, alafu kunituma nije nikwambie ni kiasi kwamba mlimtuma aje nitambie mimi mimba. Mwenye na uzazi bro. Fanya maamuzi kwenye hilo. La sivyo takuja kufanya maamuzi magumu, utajutia kuwa na mimi.
Melissa kwa kunifanyia hivi. Hii dunia tunapita. Nitakufa, utakufa wewe Melissa, tutakutana mbinguni. Ah. Wewe unajua kweli nakupenda kweli, lakini kwa nini ukaolewe na mtu ambaye ni rafiki yangu? Unanichukuliaje mimi? Mimi mjinga eti? Melissa. Anyway, tuachana na kitu kimoja, mimi nikuambie, Mungu anaona yote unayonifanyia, naumia kwenye moyo wangu. Mimi nilikupenda mwanamke, nilikupenda sana, lakini kumbe maisha watu wabaya. Ah, pesa. Ah. Ah. Ah.
Hivyo Amina, wewe ulikuwa na maana gani kwenda nyumbani kwangu kwa mke wangu kuambia kwamba ni mimba? Kuambia mke wangu kwamba ni mjamzito na maana gani? Na kwa nini umefanya ujinga kama huo? Unataka ndoa yangu ivunjike? Au unataka mke wangu anikimbie, sio?
Sadiki, lakini mbona mimi sijafanya kwa ubaya? Nilizungumza na wewe lakini ukanipuuzia. Nikaona niende nikaongee na mwanamke mwenzangu. Pengine akikwambia wewe, at least mtanionea huruma.
Wewe una akili kabisa mwanamke wewe.
Bogus kabisa kichwani. Una maarifa. Wewe unakwenda kutangaza kwa mke wangu una mimba yangu. Una mimba yangu wewe? Sasa nisikilize. Nataka hiyo mimba itoke. Nataka utoe hiyo mimba. Sawa?
Sadiki, kweli utanisamehe. Kutoa hii mimba siko tayari. Sadiki, kutoa hii mimba siko tayari kabisa. Na sitoi.
Nisikilize Mina. Utaki mimba utatoa, usitake mimba utatoa. Hauwezi kuniharibia ndoa yangu wewe kwa sababu ya tumbo lako. Huwezi kuvunja vunja ndoa yangu mimi. Sasa basi, hii sio pombe. Hii ni dawa iliyochanganywa na mwarovera. Hii ni mahususi kwa ajili ya kutoa mimba. Sasa nataka unywe mimba yako itoke.
Ina maana Sadiki kumbe uko serious kiasi hicho? Sadiki uko serious kukiua hichi kiumbe? Hichi kiumbe kimekukosea nini Sadiki? Kama nilikukosea ni mimi Mina, si huyu mtoto jamani. Ah, Sadiki mimba.
Nachokisema namaanisha. Nataka unywe dawa utoe mimba.
Ah, Sadiki, usinifanyie hivyo mwenzako.
Natoa roho yako. Kunywa dawa. Kunywa utoe mimba. Kunywa.
Sadiki, usinifanyie hivyo. Sadiki, hichi kiumbe kimekukosea nini lakini Sadiki? Ina maana Sadiki umezama.
Kunywa. Kunywa.
Ina maana Sadiki kumbe amezamiria kutoa kiumbe kabisa Sadiki. Mungu wangu. Mungu wangu. Sadiki. Sadiki.
Johnson, pole sana mdogo wangu, ila hicho unachokifanya sio dawa ya kutatua tatizo. Alafu kwa nini unaumiza kichwa? Kwa nini unalewa eti kwa sababu ya mwanamke ambaye umemwacha? Mwanamke ambaye unajua wazi hauna sababu yoyote ya kuwa naye tena, haiwezekani. Hata ulewe vipi, hawezi kuwa wako tena, ameshaolewa. Sasa kwa nini usitafute mwanamke mwingine ukaamua kuishi naye kuliko hicho unachokifanya ndugu yangu?
Wewe ni mtu muhimu sana katika hii dunia. Wewe ni watu wachache sana kama wewe ambaye anaweza kujali maumivu ya mtu mwenzake. Dunia ishakuwa na watu wabaya tu, watu wabaya tu. Sio kwamba sitamani kuwa kama watu wengine, natamani sana, natamani niwe kama wewe hivi, mtu mwenye hekima. Natamani niishi kama watu wengine wanavyoishi huko mtaani, ila moyo unalemewa, moyo unashindwa kuvumilia.
Nalijua hilo ndugu yangu, tena nalijua vizuri sana.
Lakini wewe unahisi kunywa pombe ndo suluhisho la tatizo eh? Utakunywa pombe mpaka lini? Matokeo yako utakuja utajidhalilisha bure. Pole sana ndugu yangu, najua maumivu unayoyapitia, ila ushauri wangu kwa sasa, sitaki uelekee huku ulikokuwa unakwenda. Hebu twende huku ukatulize akili zako tafadhali, nakuomba ndugu yangu.
Nakuheshimu sana.
Mungu mtakatifu na Baba wa mbinguni anaokoa roho za watu, nimeamini. Sikia hivi naongea na wewe.
Yaani wewe unapenda kulewa sana.
Tulia, rudi kwanza. Rudi nikwambie taarifa. Hivi naongea na wewe kitu cha maana. Nimetoka hapa muda huu kule nyumbani kwa Amina. Pale nyumbani kwa Amina nimemkuta Sadiki.
Eh? Wanafanya nini?
Nimemkuta Sadiki yuko ndani. Mina anapiga kelele. Nakufa, nakufa. Nakufa, nakufa. Sadiki yuko ndani anampiga Amina. Anapiga Amina.
Punguza sauti.
Napunguza sauti.
Eh.
Alafu ghafla Amina Sadiki akatoka nje. Toka nje amemfunga ufunguo. Funga mlango na ufunguo katupa kule. Namuona kwa macho yangu. Sasa naomba tukamsaidie. Naomba tukamsaidie, Mina anakufa.
Ai, sawa sawa. Unaona nini? Mimi nimeshakuelewa. Sasa unajua nini? Shika hii hela. Mimi nakuahidi nitakupa shilingi 50,000. Hilo itakununulia bia wewe, pombe zile itakununulia nyingi sana. Acha kwanza kuharibu tena kichwa. Chawa, unajua mimi nakupendaga sana.
Asante.
Nakupendaga kiasi kikubwa sana. Usiongee kwa mtu yoyote.
Kabisa.
Eh?
Songee kabisa.
Ni ahidi.
Songee kitu wote. Nakwambia sasa
Chawawa kweli utaongea?
Songee ila tukamsaidie mimi.
Oh, acha.
Basi sawa.
Umenielewa?
Mama shida. Ndio ungemsaidia mimi. Hamna shida. Sasa shikamoni, habari saizi. Mungu amenikutanisha na nyinyi kwa wakati mwafaka. Sikilizeni. Bora nimewaona niwape habari mbaya. Sikilizeni, nimetoka huu mguu muda huu kwa Amina. Huko Sadiki anaua. Mina anakufa kabisa, anakufa hivi tunaona. Nimefika pale nyumbani kwa Amina. Nimemwona Sadiki amempiga Amina huko ndani. Amefunga ufunguo, ametua kule. Huko Sadiki anaua.
Wewe unachozungumza ni kweli ama ni akili ya pombe?
Sikia. Pombe haijawahi kuwa na akili. Akili ninazo mimi. Nimewaambia Sadiki anaua. Mina anakufa kule. Mkichelewa takupa maisha yameshabadilika.
Babu, huyu mshikaji mimi namjua akili zake mbovu. Hebu twende tupeleke.
Twendeni fuata haraka. Sipofanya hivyo mtapata matatizo.
Mume wangu, kuna kitu chochote umefanya kwa Mina?
Ndio, nimefanya.
Tumekwisha. Bila shaka itakuwa kitu kibaya.
Kwani kuna nini?
Tukio lolifanya Chawawa akakuona kila kitu. Nimekutana naye barabarani, kanihadisia mkanda mzima.
Nikamziba mdomo na 10,000 kwanza. Nikamwambia basi usitangaze. Asa fanya ufanyavyo. Yule mkaka ule mzibe mdomo. Ikishindikana kwa hela, hata kuua, muue. Tupoteze ushahidi. Maana hataongea kwa kila mtu yoyote. Uwa mume wangu. Sitaki uende jela baba. Sitaki.
Ah, aisee, hapo sawa mke wangu, kwa sababu kitu ambacho nimemfanya Mina pale sidhani kama atakuwa mzima. Mimi nadhani anaweza akafa. Na anakufa kweli, kwa sababu amefanya kitu cha ajabu sana. Lakini pia kama Chawa amejua, maana yake anatangaza kila sehemu, watu wajue mimi nimeua.
Kwa hiyo unatafuta kuniambia kama umeua kabisa?
Sasa mke wangu usiniambie hata kama nimtoe mimba, hata kama akufa yeye afe tu. Usiniambia hivyo. Na mimi nitekeleza. Kwa taarifa yote ambayo utaisikia ndio iko hivyo. Wewe ndio umenituma na mimi tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Mume wangu, mimi nilikuwa naongea vingine hasira tu. Yaani ndio umechukua maamuzi yale, Sadiki?
Naam, mlikuwa wawili, mbona umekuja peke yako?
Johnson yupo nje kwenye benchi ananisubiri. Dokta, vipi hali ya mgonjwa anaendeleaje?
Maendeleo ya mgonjwa wetu yako vizuri, ila tu kuna changamoto ambayo ipo kutokana na sumu ambayo ameitumia, imesababisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuharibika zaidi. Hata kiumbe alichokibeba imekuwa ni bahati mbaya. Kwa maana hiyo, sio tu ujauzito ulioharibika, bali hata njia za uzazi nazo zimeathirika kwa kiwango kikubwa mno. Kwa maana hiyo, nimekuita hapa ili tuweze kushauriana ili jambo linatakiwa lifanyike kwa haraka zaidi, kwamba tunapaswa kumtoa kizazi. Hii itakuwa inamsababishia yeye kuwa salama na mwenza wake pia, kwa sababu pindi tutakapoendelea kuchelewa, maana yake inawezekana ikamsababishia tatizo kubwa la kansa.
Sawa dokta, nimekuelewa. Je, naweza kumwona?
Hapana, kwa wakati huu amechoka sana, ila nitakuandikia hapa karatasi uende dirisha la malipo hapo kwa ajili muanze kulipa na tuweze kufanya processes kwa haraka zaidi.
Sawa, nimekuelewa.
Pole sana.
Asante.
Wewe ni nani yako yule?
Huyu mimi ni shemeji yangu, ni mke wa rafiki yangu.
Basi poleni sana kwa utazifikisha taarifa. Nyie endeleeni kumwombea Mwenyezi Mungu, na sisi pia madaktari tunaendelea kupambana kwa kufanya jitihada zetu.
Sawa.
Okay.
Chawa. Chawa wewe. Hebu subiri bwana. Mambo vipi?
Tumelipasi fresh.
Bwana sasa samahani kidogo, unajua nakuuliza wewe una maana kidogo eh? Unaweza kunisaidia. Nimepita pale kwa Mina, nimekuta mlango umevunjwa, lakini sio mlango wa kufungwa peke yake. Hata Mina mwenyewe hayupo. Hebu niambie nini kinaendelea ambacho nakijua?
Nakusikitika sana, nakusikitikia wewe Sadiki. Lakini Mina namsikitikia zaidi. Mina bana yuko hospitali amelazwa. Na muda wowote anaweza akafa dakika yote kuanzia sasa. Kwa sababu na tunamshukuru Mungu waliomuokoa ni yule shemeji yako Abduli na Johnson. Bila wale mabwana kutoa uokozi wa roho yake angekuwa amefia ndani.
Oh. Na nani amefanya kitu hicho?
Nimesema na kusikitikia wewe kwa sababu taarifa zako wanazo. Wanajua kabisa wewe ndio ulifanya lile tukio.
Na umemfungia ndani ukatupa ufunguo mbali. Kila kitu kuhusu wewe wanajua.
Na atakuwa amewaambia.
Amewaambia mwenyewe Mina. Mina mwenyewe ndo akasema habari zako kwamba wewe kulifanya hicho kitu. Kwa hiyo una msala mkubwa Sadiki.
Sasa amelazwa hospitali gani nasema Mina?
Yuko hospitali kwa Kimo Kimo hapo kuvuka bonde chini pale.
Basi sawa, haina shida. Wewe tunaenda hivi?
Panda zangu.
Tuongeze tuongozane.
Alafu wewe subiri nikupe maneno yako. Umeongea sana, nimekaa kimya, nimekunyamaza na mimi mjinga eh? Mimi mwenyewe najua kuongea vile vile. Na utulize akili yako na ikiongea kabisa akilini. Wewe hujanioa mimi. Sijui umenielewa? Aliyenioa ni mdogo wako yu, kaka yako. Nchukanioa. Usinipangie kwenye maisha yangu na usipende kunipanda kichwani kwa sababu mwanamke mwenzangu. Nimekukalia kimya sana, mwenyewe naongea vile vile kama wewe. Nyako unataka kunitawala nini? Kisa wifi gani wewe?
Hey! Manake utamu. Hivi kweli na wewe chizi kabisa, chizi kakangu kaoa chizi. Yaani kweli kakangu anaoa malaya kahaba. Sijapata kuona. Huoni hata aibu unakuja nimeolewa nimeolewa nimeolewa. Kuna Wambagala na Chanika dada. Jana tu nimetoka kuonyeshwa wifi mwingine. Ana mwanamke wake mjamzito. Sasa wewe mwenye mtoto ambaye umembambikia unakuja kujitapikia kabisa sijui nimeolewa nimeolewa. Umeolewa umesogezwa. Akiwa na shida zake amalize. Ai.
Mume wake umemsikia?
Jamani.
Hebu kwanza acheni. Kwa nini napenda kumkaribisha shetani?
Ah, shemeji. Hebu ifuatie mambo ya wanawake. Acha wenyewe apeane vidonge. Huyu dada ana kelele sana. Acha apewe vidonge vyake. Kwa sababu dada na mambo vidogo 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 vidogo, kufuatia maisha ya watu, kufuatia ndoa za watu. Sasa leo kapatikana. Acha achambo achambike. Mchambe mke wangu. Mchambe.
Wewe naye huoni aibu kumfanya mwenzako tu kumdhalilisha? Una mwanamke mwenye mimba. Huyu hapa mtoto si wa kwako. Una kazi ya kupiga kelele. Kila siku kunibadilishia wanawake. Unajifanya nina mwanamke nina mwanamke, anichambe anamchamba nani? Wewe atakuchamba wewe ndani. Ila hawezi kuja kunichamba mimi. Anakuja kunichambia nyumbani kwangu. La.
Mmepotea njia. Kwanza mmetokea wapi? Mbona kama sijawaona? Mmeingilia wapi? Kaa misukule. Kaa. Nimeolewa mke wangu. Hebu nipisheni mimi. Sinchoshe.
Mume wangu, hebu mpe maneno huyu, mpe maneno maana nichanganya.
Ah, dada, unajua mimi ni mke wangu, tena mke wangu wa ndoa kabisa. Alafu wewe unashindwa kumpa heshima, unashindwa kumuelewa. Kama kwa staili hiyo, mimi naona dada, kwa staili hiyo undugu ufe tu. Acha mimi nidili na mke wangu. Mimi umebaki na familia yako, mbaki na familia yangu. Kwa sababu haiwezekani mimi kumdharau mke wangu. Ukimdharau mke wangu sasa umenidharau mimi. Sasa mimi sipendi hiyo tabia. Na unajua kabisa mimi nikishapenda, nimependa, huwa siingilii kwenye mapenzi yangu.
Shemeji, yaani unadiriki kuua undugu kwa sababu ya mwanamke?
Ndio.
Hey, kwa kweli umekosa haya. Unasema kabisa mimi sio dada yako kwa sababu ya hichi karagosi hichi.
Ole wako nije niwaone hapa nyumbani kwangu. Nitakuvunja mguu.
Nenda bwana, mimi tuondoke.
Tokeni.
Tunaondoka na wewe, singile vito sio vijua. Tunaondoka. Shea dadako chizi kweli mume wangu.
Johnson, wala sifikiri tena kuhusu kumpoteza Sadiki kwenye maisha yangu. Lakini kinachoniumiza, Sadiki ameacha makovu makubwa sana kwenye moyo wangu. Johnson, mimi niliacha chuo kwa sababu yake na sikuishia hapo. Johnson, nilikubali kugombana na familia yangu kwa sababu yake. Nilidiriki kuuza mpaka urithi ambao nimeachiwa na wazazi wangu. Akaona haitoshi. Mimi sasa hivi sina uwezo wa kuzaa tena, na yote ndio alosababisha. Lakini leo amenilipa kwenda kumuoa rafiki yangu. Hivi ni kweli nilistahili kulipa malipo haya?
Aisee, pole sana. Unajua katika maisha vinavyotuumiza ni vile vitu ambavyo tunavipenda sana. Hakiwezi kukuumiza kitu ambacho tukipendi, kamwe hakiwezi. Ila tumeambiwa mioyo ya kusahau, kuvumilia, kupambana na mapambano yote ambayo tunakabiliana nayo. Sasa najua umeumia sana, ila hata mimi nimeumia vile vile, kwa sababu hata mimi pia yameshanitokea kama hayo. Kikubwa tu kwamba ni kuvumilia na kuamini kwamba haya ni sehemu ya maisha, kama maisha ambayo ushawahi kupitia hapo nyuma. Ni changamoto tu ndogo ndogo ambazo zitajitokezea. Kikubwa kupiga moyo konde, Mungu atakusaidia. Pole sana.
Yaani wewe Sadiki unajua ni mwanaume wa ovyo sana. Yaani mwanaume wa ovyo kiasi kikubwa sana. Natukanwa, nasimangwa na dada yako unakaa kimya hata kunitetea. Dada yako ananiita mimi kahaba. Mimi kahaba, mimi malaya, mimi situlii kweli. Mimi situlii. Hehe. Sasa nakupa maneno kamuonyeshe kama natafuta kumuonyesha umalaya, ukahaba, nitamdangia huyo dada huyo mpaka atakupa historia yangu. Nitamuonyesha mimi.
Mke wangu, vitu gani hivyo unavyoongea mbele ya mume wako? Alafu unaongea vitu vikali mpaka unanitisha. Ingine baby, hebu achana hayo mambo bwana. Ukiongea hivyo nakosea. Alafu umesahau pale ambapo mimi nimeongea nikakutetea kabisa mke wangu, au umesahau nilivyokutetea mbele ya dada pale? Nikamwambia dada usiongee, acha ongee mke wangu. Au umenisahau mke wangu? Lengo mimi niko upande wako baby. Ndio maana nikaa nakutetea.
Kunitetea gani kule? Yaani wewe unaonyesha tu kiasi kwamba na wewe uko upande wa dada yako. Maana ungekuwa upande wangu, wanaume wengine ungeshika hata ngumi kwa dada yako. Hii ya kichwa. Lakini unashindwa kumpiga dada yako hata kofi. Kisha anakuja hapa asema sijui na nini. Mimi nakwambia na kuahidi, nitamuonyesha dada yako kama mimi ni malaya wa muda. Nilikuwa nadanga enzi hizo, nilikuwa nimestaafu tu. Sasa hapa kanifufua. Nitaamuka muda mwingine nitamudangia. Atakuja kuhadisia. Tadanga mimi. Tafanya umalaya nimuoneshe kama mimi ni malaya kweli kupindukia.
Mimi naona sio sawa vile ambavyo nazungumza. Alafu huwezi kuongea vitu hivyo mbele ya mume wako. Sio heshima kwanza. Mimi ni mume wako, nitakuwa naheshimu. Kuna baadhi ya maneno nazungumza, lakini maneno mengine yanakuwa na mipaka. Sio kitu kizuri. Mambo ya kudanga hayo, mambo sio ukahaba. Unaposema sasa utamuonyesha, usije ukafanya vitu ambavyo vikaniumiza mimi. Utaniweka kwenye kundi gani mke wangu? Na unajua wazi ambavyo mimi nakupenda. Unajua. Alafu yule ni dada yangu, haiwezi kabadilishika hata mara moja. Kwa tafadhali, hebu mheshimu. Mheshimu tu kama wifi yako. Hayo mengine yalioongeleka yapotezee tu, ili tuendelee kuishi mimi naye kwenye ndoa yetu salama.
Mume gani unataka mimi nizaruke mbele ya familia yako kisa kwenda ukweni? Si ungenitetea? Ungenitetea, ungekunja hata goti na nibembeleza hapo mbele ya dada yako, lakini umeshindwa kufanya lolote. We acha tu, nitadanga mimi.
I say. Aya mke wangu, basi mimi acha nielekee chumbani kapumzike.
We nenda tu, mimi ndio nishakwambia na nishamaanisha kila kitu. Mimi dadako lazima nimpilipizie, yani mimi nalipiza. Mimi sio Mungu. Mungu mwenyewe analipiza. Sembuse mimi. Nyo. Yaani dada kanivuruga, yaani natamani hata yeye mwenyewe kwa mwanaume. Pale pale ningemdangia. Pale pale. Tukana mimi kahaba. Kwa kipi?
Tadanga tena. Niko chumbani.
Aya. Mwanaume gani yani anashinda kutetea haki ya wanaume. Mwanamke wako anachambwa kisha sema nakupenda, unanipenda mbele ya ndugu zako nadharaulika, mbele ya ndugu zako nasimangwa mimi. Hey, watajua malaya wangu. Nilikuwa nauficha muda sana. Chao, mambo vipi?
Mambo kama mgambo na polisi na kilungu.
Nitaka nishangae nikukute mzima. Yaani wewe kila siku unalewa. Sijui pombe la ukoo.
Siku ukinikuta mzima. Si siku nimekufa kabla nimezika. Bonta kwa nimepona kabisa.
Ama kweli. Haya tuachane na hayo maana sikuja kukutibia. Vipi? Una namba ya nani? Ya Abduli?
Namba ya Abduli. Abduli upi? Kichwa changu cha ubongo kina Abduli we.
Ah, wewe nipe namba ya Abduli bwana. Si Abduli shemeji yake mume wangu Sadiki.
Ah. Kwa Abduli shemeji yake Sadiki.
Nataka namba yake sasa hivi.
Ungesema chapu kwa haraka ungenyosha maelezo kama leli ya Mama Samia. Chapu ningekupa namba unazunguka.
Haya nigee sasa. Na shida nayo sasa hivi yani, hey. Sifuri?
Kwanza tu sifuri. Hapa mjini kila kitu pesa. Mjini hamna vya bure. Vya bure viko kule kwetu Njoro, Moshi huko ndani ndani. Hapa leta tu pesa, leta pesa, pewe namba.
Yaani wewe chao unapenda hela. Unajua mimi natafuta kukupa kazi nzuri sana, lakini unapenda kutanguliza hela. Unafeli. Haya, mimi na buku bana. Unaomba hiyo namba.
Vinaongezeka. Oya, vinakuja vyenzenu.
Wewe langu mimi usinunulie pombe. Kale chakula huko mama ntilie.
Huwezi kumpangia ng'ombe kunywa maji kama umeamua mwenyewe kumpeleka kwenye mto, ataamua mwenyewe. Pesa nitatumia kwa matumizi yangu.
Nakujua maisha yako mwenyewe.
Mbaya hapo.
Sifuri.
Ah, tazama mwenyewe.
Yeah. Yaani wakaoga na feli jambo. Yaani nimekushukuru sana, yaani nimekushukuru bure. Ah, ama kweli asante, nimeipata hiyo namba. Sasa wewe nimekushika sikio. Hili jambo la wewe na mimi, sitaki mtu ajue kama nikuja kuomba namba.
Ningekuoa wewe, ningekupiga ngumi kila siku.
Sadiki, najua umenikosea sana kwenye maisha. Umeniwekea kovu ambalo haliwezi kufutika kabisa. Sasa hivi mimi mpaka nimeshapoteza uwezo wangu tena kuzaa kwa sababu yako. Lakini nimeona hata nikikuchukia haina maana yoyote. Sitaweza kubadilisha kitu chochote na wala sitaweza kurudisha masaa nyuma. Na lengo la kuitia hapa ni kutaka tu kuambia mimi nimeshakusamehe. Sina kinyongo na wewe kabisa. Nimeshakubaliana na kila kitu. Nimeshakubali wewe sasa hivi ni mume wa mtu na nitakuheshimu kama mume wa mtu. Melissa ni rafiki yangu. Naomba uwe makini naye sana. Na kama kweli umeamua kumpenda Melissa, basi naomba umpende kwa moyo wako wote.
Kwa hiyo mimi ina maana umenisamehe
kabisa Sadiki. Nimekusamehe duniani mpaka mbinguni. Sina kinyongo na wewe kabisa.
Basi asante sana Amina. Kama umenisamehe nashukuru sana. Haya basi naomba mimi nimwahi Melissa.
Mimi nashukuru. Salimie tu Melissa.
Asante.
Na niwatakie kila la heri kwenye ndoa yenu.
Shukrani sana.
Unajua nini Abduli? Unajua wewe ni mwanaume mzuri sana. Una muonekano mzuri, unavutia. Mambo yote wewe, yani uko special sana. Kiukweli Abduli, moyo wangu unanichanganya sana. Kuna kitu nataka niongee na nikuambie. Kiukweli nimeshindwa kuficha hisia yangu kwako. Abduli, nakupenda.
Melissa, umetumwa?
Mimi sio mtoto mdogo paka nitumwe. Labda nimetumwa na moyo wangu. Moyo wangu ndio umekupenda. Navutiwa na wewe, natamani niwe na wewe, natamani kumiliki, natamani siku moja ukae juu ya kifua changu. Natamani siku moja tushare shuka moja wewe na mimi. Please nakuomba usinikatalie, nakuomba.
Sikia nikwambie, naomba unisikilize kwa makini sana. Tumeelewana eh? Mimi mke wangu nampenda. Pia mke wangu namheshimu sana. Sasa hicho unachonieleza kwangu hakiwezekani.
Abduli, hata mimi nampenda sana Sadiki na namheshimu pia. Na sijakwambia mvunjie heshima mkeo. Mimi najua wewe ni shemeji ya mume wangu na najua mkeo ni fi yangu, najua kabisa. Lakini nitafanyaje? Tatizo moyo, hisia. Abduli, hata kama ukishinda kuishi na mimi kimapenzi, basi tuishi kama marafiki wa karibu. Please nakuomba, nakupenda sana Abduli.
Basi sawa. Kwa kuwa mimi sasa hivi nilikuwa na kwenda nyumbani mara moja. Basi naomba baadaye tuonane mimi na wewe.
Kweli? Sasa nitaamini vipi? Yaani kama wewe ukienda nyumbani kwako utanitafuta tena.
Unataka kuamini?
Sadiki. Kabla Sadiki.
Mambo vipi?
Safi.
Haya ni mambo yangu tu, usiogope sana. Nimetoka mbio kama riadha ya marathon. Nilikuwa nakuwinda na kutafuta. Mimi nimekutana na mke wako. Sijakutana naye. Amenikuta kwenye kijiwe nimetulia nimekula pozi. Nimetulia zangu pale. Mke wako Bigi Kibonge akaja pale. Chawawa chawawa. Chawawa chawawa. Kamwambia huyu vipi? Mbona kama nataka kunitongoza au nataka kufanya nini? Akaniambia, "Oh bana, Chawawa ninaomba namba ya shemeji yake Sadiki yule Abdul." Sasa nikafikiria nikawazama. Namba ya Abduli Sadiki atakosa kweli? Maana yule ni shemeji yako. Kaona hapa kutakuwa na kitu sio kizuri. Kutakuwa na kitu kimeenda along vice versa kinyume. Kaona hapana, nitakuja kukuita kupe taarifa hizi uchekeche ubongo wako. Uone kama mambo yatakwendaje.
Ina maana unataka kuniambia mke wangu mimi amekuja kuomba namba ya Abdul shemeji yangu
Mke wako yule Kibonge Bigi,
na ukampa namba?
mimi nimempa namba mke wako, namba ya Abduli, shemeji yako wewe, na nimempa.
Okay. Asante sana Chawawa.
Hapana. Kwa hiyo basi imeisha. Ana hata Sadiki nimekimbia riadha yote, amna hata fresh, lakini narudi zangu la bata.
Mume wangu. Kumbe umerudi.
Na mbona kama umejiandaa kutoka hivi? Unaelekea wapi?
Naenda kidogo kama mdogo. Natoka mara moja tu. Chapu na chapu.
Na inawezekana vipi kwenda kwa mama mdogo bila kuniaga? Ina maana taarifa kuwa nayo?
Nisamehe mume wangu kwa sababu ukuwepo. Ila usiwaze, narudi sasa hivi.
Salimia.
Kuwa na amani.
Wewe. Hebu ngoja kwanza.
Melissa, unajua kuongozana ni msala, sawa? Sasa mimi niache nitangulie tulivuloji. Zeni wewe njoo. Mimi nachukua pikipiki, wewe njoo kidogo kidogo ili mradi tufike tofauti, tumeelewana?
Sawa, hamna shida, basi tangulia. Sadiki umeua!
Nyamaza kimya. Nilikwambia nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Hapana.
Ah, Mina. Aise, samahani sana.
Naomba unisaidie kwa hapa hifadhi. Nihifadhi angalau kwa siku mbili tu.
Sadiki, huko unapotoka kwema, lakini
Ah, huko kwema. Wala hakuna shida yoyote. Lakini naomba tu nikae hapa kwako siku hizi siku mbili. Ila mtu yote asijue kama nipo hapa kwako. Mtu yote asijue. Na wewe ndio msaada wangu wa mwisho, Mina. Sina sehemu yote ambayo nitaenda kujificha mimi. Nimekuja kwako kwa sababu wewe nakuamini sana. Na wewe ni mtu wangu wa karibu. Najua huwezi kunichoma, hauwezi kuongea chochote kuhusu mimi. Naomba nihifadhi hapa kwako.
kukuhifadhi hapa kwangu sio tatizo. Lakini Sadiki, mbona kama unaonekana uko sawa?
Tafadhali. Hayo yote yanaongeleka. Lakini mimi niko sawa kabisa, wala usina wasiwasi. Ya tunataka mtu yote asijue.
Hamna shida. Karibu.
Asante.
Za muda.
Safi.
We nani yako huyo?
Mimi ni jirani yake.
Okay. Kwa hiyo taarifa nikupatie wewe au tumsubiri mkewe atakapokuja ndio niweze kutoa taarifa?
Unapaswa unipatie mimi.
Mgonjwa wetu anaendelea vizuri na nafikiri madaktari tumefanya jitihada juu chini ya kuweza kupambana naye, ila changamoto amepata katika medulla oblongata kumeshake katika nerves. Kwa maana hiyo kwa wakati huu atakuwa na changamoto ya kupoteza kumbukumbu. Kwa maana hiyo hata hapa atakapokuwa ameamka usishangae akawa hakufahamu au akaja mkewe akawa mfahamu kabisa. Jua tu ndo changamoto ya kwake yeye. Kwa maana hiyo pia tuna bidi tuandike dozi, ataanza kliniki hapa kwa kuweza kupewa na vidonge ili viweze kumsaidia kurudisha zile kumbukumbu za awali, na pia vidonge vya mifupa kwa ajili ya kuweza kuimarisha fuvu lake ambayo limesheka. Kwa maana hiyo atakapokuja mkewe au kama wewe utakuwa uko tayari kwa ajili ya kulipa kiasi cha pesa, utakuja nitawaandikia dawa, utaenda kulipia dirishani pale.
Aya, basi sawa.
Okay.
Hivi Chawawa, mmenionea Sadiki wapi?
Sadiki? Kama unaniuliza mimi Sadiki, wakati Sadiki ni mume wako.
Ndiyo, ni mume wangu, hilo huwezi amini. Sadiki ana siku ya pili leo hajalala nyumbani kwangu na sijamwona katika macho yangu. Nimekuuliza kwa sababu wewe ni mtu unajua mambo mengi ya mtaani, wewe ndio ulimuona sehemu.
Kama Sadiki hajalala nyumbani, akili yangu imesensi, atakuwa kwa Amina.
He? Kwa unatafuta kuniambia kama Sadiki bado ana mahusiano na Amina?
Ukiona Sadiki hajalala siku ya kwanza, ya pili, leo si hajalala kwako.
Ehe. Ndiyo.
Sikilizia kesho. Kama atakuwa hajarudi kesho siku ya pili, kesho kutwa siku ya tatu asubuhi na mapema, amkia kwa Amina, tamkuta Sadiki.
Chawa, ukiongea neno kuna ukweli ndani yake. Nitamtafuta Sadiki.
Kunywa Sadiki. Mimi najua uko sawa kabisa. Unajua jana nilivyokuona tu nikajua uko sawa. Kwa hiyo hii ndo dawa. Mimi mzima ndo nakunywa zangu maji. Kunywa bwana. Yaani ukimaliza hiyo chupa, ukimaliza hiyo chupa na kuhakikishia utakuwa fresh kabisa.
Unajua hapa nasikiaje? Naona kama kichwa nafanya hivi, yani nakuona kuangalia hapo sasa hivi. Na unazunguka. Unafanya hivi.
Sasa na kuhakikishia hii Sadiki, ukiinywa hiyo ukaimaliza hiyo chupa, hey, ukienda kulala, ukiamka mpya.
Wewe noma, wewe unaweza.
Au wewe mjanje, wewe unakunywa maji unanipa pombe.
Mimi niko poa.
Sema nakunywa.
Nakupigia makofi kabisa.
Ah.
Ah, Sadiki, oyo, wewe mwamba kabisa. Ah, maliza bwana.
Yaani hapa mape najionaje?
Eh.
Hapa naona kama mzito.
Em, tuende kapumzike kwanza.
Mina. Mina.
Eh, Sadiki.
Eh?
Ah, twende. Twende babangu, twende kapumzike. Yaani nakuhakikishia, yaani kesho, yaani ukiamka hapa baadaye. Wewe mbona uko fresh? Ah, jikaze basi nawe kidogo. Ah, twende babangu eh.